Msanii wa mziki anayefanya au msanii wa kufokafoka kutokea nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Rosa Ree ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandika maneno mazito na akionyesha video akilia huyu bidada. Kiukweli ni video ya huzuni na anatoa machozi, lakini mbali na video tu ameweza kuandika maneno mazito na magumu kiasi kwamba yanasikitisha na anatia huzuni sana. Nitakwenda kuyasoma kama jinsi alivyoweza kuandika. Amesema I'm not fine, yani siko sawa. Mara nyingi naulizwa how are you, yani unaendeleaje au uko vipi? Nasema I'm fine, yani niko sawa. Kusema tu ila sio kumaanisha. But now I admit I'm not fine. Akasema lakini sasa nakubali kwamba mimi siko sawa, yani naweka wazi kwa siko sawa. Napitia mambo mazito mpaka naona giza tu. Inaniumiza kwamba haijalishi ninachopitia, lazima niendelee kuonyesha furaha kwenye mitandao kana kwamba niko sawa. Kila siku napaswa niendelee kutimiza jukumu la kuwaburudisha, kupromote albamu, kutoa ngoma mpya, kurekodi, kushuti videos na kuinspire jamii. Akaendelea akasema siko sawa, naumia, napitia mambo mazito kuyabeba, naona kiza, najiuliza maswali majibu sipati, na kwa wakati huu nani nimwendee? Aliuliza hilo swali. Akaendelea akasema mmepata burudani kutoka kwangu, ila nikiwa sipo sawa mnanisaidiaje? Na waza sometimes kuwa wazi na haya ninayoyapitia, ila nashindwa, maana najua wengine watanicheka, wengine watanisema, wengine watanitenga na wengine hawatajali kabisa. Ninyi si ndio familia yangu? Sasa wapi niende? Haya ni maswali ya Rosa Ree. Hakuishia hapo kuhoji au kuuliza. Nikizungumza nayoyapitia yatakuwa tu headlines ya story kwenye peji za udaku. Nitapigiwa simu kufanya interviews ili media zipate story. Yaani maisha yangu ni sinema tu kwa ajili ya kuwapa watu views na hisia zangu je? Na hata nikiwa sipo maisha yataendelea tu. Honestly, I'm not fine. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika Rosa Ree. Mtazamaji, baada ya posti hiyo kuna watu kibao wameweza kucomment. Yaani namaanisha kuna watu mbalimbali, mashabiki, wasanii wenzake, lakini ameweza kuongea. Hapa tunaanza na Gigy Money ambaye ameweza kujibu comment kwenye hiyo posti, akaandika akasema hivi: keep calm mama, ni sawa kutojisikia vizuri. Rosa, ni sawa kutamani kujisikia vizuri, lakini Mungu humpa majaribio yule anayeweza kuyashinda. Just know you are the winner, na ndio maana unajitambua pale unapoonyesha hisia yako ya ndani bila kusema kinachokusibu na kuelewa sana, na nimekupigia na upatikani. I'm good on talking to people. I got you sis. Ukiona giza linatanda ujue nuru inakaribia. Hayo ni maneno ya huyu msanii Gigy Money. Lakini bila kusahau kuna msanii mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Mimi Mars ameweza kuandika akisema hivi: all will be well Rosa, no situation is permanent, akimaanisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa, hakuna situation au hakuna kitu ambacho kinakuwa ni moja kwa moja au ni cha maisha yote, yani ina maana ni vitu vya kupita. Lakini naye Soudy Brown akasema fast and pray mama, aliweza kuandika hivyo. Mtazamaji, haya ni maneno na hizi ni komenti ambazo watu wameweza kuandika kupitia ukurasa wa huyo msanii Rosa Ree. Feza Kesi naye akaandika akasema hivi: I'm proud of you baby girl, it shall be well. Msanii mwingine Barnaba Classic ambaye ni msanii Barnaba ameweza kuandika akasema hivi, kipo, akaweka hashtag kipo kimoja tu, Mungu Baba pekee. Asema pole sister, kila kitu kitakuwa sawa. Hayo ni maneno ambao wasanii wenzake ameweza kuandika. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ni mwanamitindo anakwenda kwa jina la Flavian Matata akasema hivi, pole sana Rosa, na it's okay not to be okay. Yani ni sawa kutokuwa sawa. Kujua tu kuwa haupo sawa ni hatua muhimu ya kutafuta solution au suluhisho au msaada. Mwenyezi Mungu akusaidie ili uweze kutatua unayoyapitia. Prayers up and big hug dear. Yani akimaanisha endelea maombi na kufanya kupata hug za kutoka kwa watu. Watu wengine na watu mbalimbali wakaendelea kucomment. Kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Gara B, huyu ni MC, akasema this too shall pass Rosa. Imani kwa Mungu wako plus meeting the right people kukuvusha ili hii stage yatapita. Raisi akasema all will be well my love.
Lakini kuna msanii mwingine, kuna mtu mwingine ambaye ni director ambaye ni Ansikana akasema pole dadangu, kama kuna chochote unahisi naweza saidia kwa upande wangu, I'm here for you anytime. Yani watu kibao wameweza kuandika komenti nyingi sana kupitia kwenye peji hiyo ya Rosa Ree. Mtazamaji, kuna msanii mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Kara Jeremiah amesema Mungu akatende kama alivyotenda kwa Ayubu ili kesho ukasimame mara saba ya ulivyo jana na leo. Mtazamaji, hawa wote ni watu ambao wapo karibu na huyu Rosa Ree. Unazungumziaje hiki ambacho anakipitia huyu Rosa Ree? Ni kwamba ni kiki, kwamba anaenda kutoa wimbo au anaenda kuachia video kutokana na jinsi wasanii wa Bongo Flava wanapenda sana kiki. Kwako wewe unazungumziaje hili swala mtazamaji? Mimi binafsi siwezi kujua anapitia kitu gani huyu bidada, ni wakati gani ambao anaupitia, mimi sijui. Ila ninachoamini kama kuna kitu nakipitia basi na chenyewe kitapita na kitakuwa kama vitu vingine vilivyopita, kwa sababu mwanadamu ili ukamilike lazima ukutane na misukosuko, na usipokutana na misukosuko ikamkute nani kama sio wewe mwanadamu ambaye mimi na wewe tunayapitia. Mtazamaji, weka komenti yako hapo chini tuweze kujua ni kitu gani ambacho nakiwaza kwenye mtazamo wako kwa kitu ambacho ameweza kukiposti huyu bidada. Ni kwamba je, anaenda kuachia nyimbo mpya au anaenda kuachia wimbo mpya? Kwa sababu jinsi alivyoweza kuandika hii kitu, lakini kwangu mimi binafsi siwezi kuelewa kama ni kweli anapitia wakati mgumu au kuna kitu au kuna kazi ambayo anakwenda kuiachia, kama tulivyoweza kuzoea wasanii wengi wa Bongo Flava wanakuja na kiki kubwa kubwa kiasi kwamba wanakuja ili tu kuweka tension alafu anakuja kuachia wimbo. Nikukumbushe kuna watu wengine ambao wameweza kufeki kifo, yani wakasema kwamba akazusha kwamba mtu amefariki, lakini kumbe hajafariki, ni mzima kabisa. Lengo ni kutengeneza tension kwa watu au wasanii au mashabiki zake, alafu aweze kuachia wimbo baadaye aweze kuendelea na shughuli zake zingine. Mimi sielewi kama ni kiki, sielewi kama ni kuna chochote kinachoendelea juu ya huyu msanii Rosa Ree. Kama una chochote, unajua lolote, tuambie kwenye comment na sisi tuweze kujua na kusanuliwa kupitia wewe. Asante, bye bye.